Hey, nimerudi tena. Mimi ni mtangazaji wako Maji Tiririka kutoka katika chaneli yetu. Leo nimekuja kwa swala moja tu, nitazungumzia haswa kwa sisi wakina dada au wakina mama au wanawake. Mambo fulani hivi ambavyo unaweza ukafanya mwanaume akavutiwa nayo. Mambo haya ni mambo machache, na ukinifuatilia kwa makini na ukinisikiliza utapata faida. Kama upo kwenye ndoa, basi ndoa yako itadumu. Kama ndio unataka kuingia katika mahusiano, au unahitaji mwenzi wako, unahitaji mpenzi, au kuna jirani yako unamuona kabisa na zile dalili ambazo kama anakupenda penda fulani, anakuhitaji hitaji fulani, na ushajua, lakini hujui ufanye nini ili upate kumpata kiurahisi ili yeye aweze kuvutiwa na wewe. Sasa unakuta hujui natakiwa ufanyeje. Kitu cha kwanza, mwanamke mwenzangu, kitu ambacho unachotakiwa ufanye ni jambo la kwanza kabisa. Kwanza inatakiwa usiwe mchoyo. Kitu cha pili, uwe msafi wa mazingira. Mazingira namaanisha mazingira mwili wako, mazingira wa maneno yako. Pointi, mtoto wa kike kwanza itakiwa unaongea ongea sana, na unapokuwa kama unaongea sana, basi jaribu kuongea pointi. Kama unaongea maneno mawili au maneno matatu, maneno yako yawe na maana hii moja. So unaongea maneno mengi afu maana kuu hakuna, pointi hakuna, na kwa hakuna kitu. Hicho kitu wanaume hawapendi. Wanaume wengi wanapenda mwanamke ambaye msafi, mwanamke ambaye ana pointi, mwanamke ambaye hapendi kuongea sana. Kuna mavazi ambayo wewe ukivaa mwanamume anakuwa yanamvutia. Makorokoro usoni sometimes yanakuwa yanaboa. Mtoto wa kike unakuwa na makurombozo kibao usoni, makurombozo kibao mwilini, yani unakuwa ueleweki, makucha hayo kama jini, hata mwanaume mwenyewe anakuwa anakuogopa. Labda wa mtaani kwako kama nilivyokuambia, kuna mtu unahisi kabisa huyu ananihitaji. Wewe mwanamke unapenda kupika, na tunajua wengi wao wanaume wanapenda mwanamke anayepika. Sidhani kama kuna mwanaume ambaye hapendi kuona mwanamke ambaye hajui kupika. Mwanamume akiona kwamba mtoto wa kike anajua kupika, yani ni raha, yani mwenyewe utasikia raha na utakuwa unakula vitu vingi sana. Na mimi najua wewe unanitazama kwa wakati huu, kuna jirani yako hapo unakuta labda ana mke yupo single, alafu kashakuona mtoto wa kike una tabia ya kujishughulisha kuna swala la kupika, au sio ndugu yangu? Unakuta nakwambia fulani, sasa unapika nini? Unamwambia mimi napika kitu fulani, maana anakuona unashughulika, mara umeenda gengeni, umeenda kuchukua mchicha, mara umeenda kuchukua hichi, mara umechota maji, mara umesukua kijisufuria chako, mara umefua. Basi mwenzako unapokuwa unafanya vile, wakati mwingine anakuwa anakuangalia kwa mwendo wa dirishani. Mwisho wa siku paka anapokuwa anatoka kuja kukufuata na kuambia kwamba nahitaji na mimi unapika nini, na mimi leo nataka nije nipike, unipikie. Au mwenyewe tunaweza kujiongeza, kaka vipi leo tunakula nini leo? Atakujibu kwa urahisi sana na unaweza ukapata ushirikiano wake. Au mimi leo nafua, au na nguo zako kaka za asubuhi nzuri, umeamkaje? Salama. Vipi nafua? Unafua? Naona nafua, nashughulika. Bwana nashughulika, niletee naweza kwako bwana nifue. Sasa shingapi? Wengi wa kaka wetu wanapenda ile kutangaza pesa. Sasa wewe achana na habari yake kutangazia pesa, mwambie tulete tu nikufurie, hamna shida. Basi utaona nakuletea bwana na mashati yangu mawili. Au muda mwingine wewe unakuwa uko sawa, uko na utayari wa kutaka kufanya ile jambo, lakini yeye ameingiza masiara. Lakini tambua siku zote utani uwaga unabeba ukweli. Leo nikueleze na nikujuze kama hujui. Utani unabeba ukweli, na mtu namna hiyo ambaye anakuwa anakuhitaji, alafu wewe hujui kwamba huyu kweli ananihitaji. Mwanaume ambaye hajui kutongoza, au wewe unajua kabisa mimi sina mvuto, si ndio, wa kumvutia mwanaume, au una vitu ambavyo unavifanya wewe unaweza kuona unavifanya tu kawaida, lakini kwa mwanaume ambaye yuko pembeni au kwa wanaume wanaokutazama, kwao ni kitu kimoja ambacho ni mvuto tosha. Sasa wewe kuwa hujui. Kwa hiyo vile unavyojiongeza unamtengenezea yeye njia ya kufanyaje, ya kuja kutaka kusema jambo lake, japokuwa sio kwa wakati ule. Kwa kinachotakiwa kufanya, akikuletea nguo yake, chukua fua, tena ifue vizuri kwa matashtiti, ikiwezekana na vijimbo vizuri. Mwingine unakutana kaa hapo hapo kwa anakupigisha story, na akiwa anakupigisha story usiwe mtu wa kuongea ongea, unaropoka lopoka sana. Mwanaume ana njia moja au njia mbili ya kutaka kukujua kama wewe unaongea sana. Yeye huwaga anaangalia pointi. Unaweza kuongea maneno 10 au matatu au mawili, lakini yeye anabaki katika ile neno lako la kwanza kwenye pointi. Umeelewa? Unakuta mwingine anakuwa anakusikiza. Kuna wanaume jamani hawana aibu. Mshipa aibu umekatika. Nakwambia, so umeongea sana. Mimi point kuu ni nini? Unajua hivi na hivi. Mwingine anakwambia sasa Sasa mbona mimi sikuelewi tunafanyaje? Kwa hiyo unafanya hata kama mwanaume kuna kitu anataka kukwambia, hawezi kukwambia kwa sababu unaongea tantarinta nyingi, haitakiwi. Yaani unakuta ile nguo moja, sikakupa mashati mawili, unakuta ile nguo moja unafua masaa mazima kutokana na maneno yako mengi, unakuwa unatia makovu. Yule mwanaume hata kama alikuwa na kitu anataka kukupa kingine, hawezi kukupa kwa sababu sasa wewe umeshakuwa kero, maneno yako yashakuwa kero kwake, inakuwa ni shida, tafarani, kitu ambacho hakipendezi. Alafu tena ukishamaliza unaenda unamfuria, unamwambia vipi, unachukua unaenda kuanika kwako au nikuanikie? Basi atakwambia wewe anika. Utachukua nguo yake utaanika. Tena kama vipi zifanye za kwake ndio za kwanza kuzianika kwenye kamba. Ukishazianika zitandaze na vibanio vizuri, bora hata za kwako, maana si unakuwa jua. Fanya kama za kwako, chukua vibanio zibane. Hata za kwako kama una mashati bana na visikizo. Kama hamna hata vibanio huwezi kumbania na vibanio, basi kuna design ya kubana, kuanika shati kwenye kamba, unabana na visikizo ili utakuanika kwenye kamba isitoke alama. Ukishamaliza pale unaendelea na shughuli zingine. Kama ni kupika, basi utamwambia kaka, mimi naenda kupika, na yeye ataondoka ataelekea kwake, si ndio? Utapika chakula. Usisubiri kwamba akwambie mbona unikaribishi, utaonekana mchoyo. Halafu kama anakuhitaji, ana malengo na wewe, utaanza kumtengenezea picha kujua kwamba huyu sio mwanamke, hata nikimuoa itakuwa ni shida huyu. Utaonekana mchoyo, utaonekana mnyimi. Mkaribishe, mweke katika kikontena. Kama uko mwenyewe, muite kaka, njoo tule chakula. Akiona unakuona anaogopa, ukiona anaogopa, una maneno ambayo unaweza ukamwambia, karibu tule, usijali, umoja ni nguvu, hakuna chakula kitamu kama chakula watu wengi au watu wawili. Huko mnaendelea na story. Yani maneno yako tu ambayo yenye pointi, sio mengi, yanaweza kumfanya yeye akatoa siri ambazo hukutegemea kama anaweza kaongea. Anaweza kaongea vitu ambavyo hukutegemea kama anaweza kukwambia. Afu mwisho wa siku ukakaa ukajiuliza, hivi kumbe kweli? Jamani. Au anaweza kukwambia vitu ambavyo wewe ukutarajia kwa kitu anaweza kukwambia. Kwa hiyo ni njia pia ya wewe kumjua yeye. Alafu pia kuna mavazi ambayo unaweza ukavaa ukatoka nje, mwanaume akavutiwa nayo, si ndio? Akasema, akakwambia, yani ukasifiwa. Wewe ukaona tu umevaa kawaida, lakini ukasifiwa, umependeza. Basi ile umependeza nawe itikia, asante, nashukuru. Na usiwe mchoyo wa kumsifia, mwambie hata pia umependeza jamani. Basi mwisho wa siku kama anakuhitaji, utaona kesho anakuletea zawadi. Afa kuletea zawadi utashangaa, utasema, jamani umejuaje kama napendaga jamani, asante. Alafu akuletea na mpango na wewe. Sasa na wewe siku nawe usiwe mchoyo. Mwisho wa siku unaona kavaa nguo imempendeza, mwambie umependeza. Kwa hiyo ukishajua tayari kwamba hivi ndivyo anavyopenda nivae, lakini kama umejipamba pamba, umejitia makorombwezo, alafu umepita, labda hajakusifia, alafu unaona kila siku ukipita labda anakuona, anakuita, anakushtua, anakusalimia, alafu siku hiyo umekuwa tofauti na vile yeye anavyokuonaga, ujue hapo kuna kitu umekosea. Hicho inakuwa sio kitu kizuri kwa wanaume. Kwa wanaume vitu ambavyo wanapenda mavazi, uwe msafi, usiwe mchoyo, uwe na pointi nzuri, uwe msafi wa maneno, uwe na kauli nzuri. Mwanamke sio unaongea ongea sana, usiwe mtu wa kujizungumzia mambo yako sana. Wanaume waga hawapendi kitu hicho, kwa sababu kwa unajizungumzia mambo yako sana unakuwa unatengeneza nini? Alafu ya kwake akazungumziwa na nani? Kwa hiyo wewe kuwa mtu wa kimya, kuwa just be humble. Inatakiwa uwe mtulivu, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo wanaume wanapenda. Usiwe mkangafu, usiwe mbishi mbishi, usiwe unaongea ongea sana. Kitu kidogo umeelekezwa, mwanaume hajamaliza wewe ushalidakia. Mwanaume hajaongea hichi, wewe ushaongea. Hujaulizwa unajibu. Je, ukiulizwa utasema nini? Hivyo ni vitu ambavyo havitakiwi kwa wanaume. Jaribu kuwa msafi, jiwezeshe mwanamke, kuwa na pointi, kuwa na maneno yenye maana, tulia, kuwa mtulivu, usiwe mtu wa kuzurura zurura ovyo, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ukijaribu, ukiweza kufanya mambo hayo, basi utakuwa umejijengea tabia njema. Hata pale unapokuja kutaka kupata mwanaume, hata kama kuna mwanaume anakuhitaji, inakuwa ni rahisi wewe kumpata mwanaume. Sawa, kwa sababu unapokuwa wewe hutulii, una maneno ya maana, unamtengenezea picha mwanaume, anaona kwamba hivi huyu hata nikija kumchukua nikimweka ndani, hata nitaanza naye mahusiano, hivi itakuwaje kama hivi ndio yuko hivi? Kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye akufikiria kwa haraka zaidi, sisi wanawake tunakuwa hatujui. Kwa hivyo mwanamke mwenzangu, unatakiwa uvijue ni vitu gani ambavyo wanaume hawapendi, sawa, ili uweze kumteka mwanaume na kumpata kiurahisi. Usijenge fikra tofauti kwamba ukampa uoga kwamba anakupenda atashindwa kukuchukua kwanza mahusiano na wewe kwa tabia zako ambazo ulizokuwa nazo ni mbaya, za kuongea, kujichekesha, kuto kujituliza, una pointi, una maneno ya maana. Ataogopa hata kama anataka kukuoa, hawezi. Hata kama na rafiki yake anakuhitaji, baada ya kukusifia anakukandia. Sio kitu kizuri. Badilika mwanamke mwenzangu. Hivyo ndio vitu vizuri kwa leo, naishia hapo. Asante kwa kunitazama, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.